कहा है लगता है, मैं जानता हूँ, मैं बोला हिंदुस्तानी तोरो तोरो।
Kuchi na hiyo upata. Vipi, niko sawa au unaharibu?
Hapo kakutukana umrudishie hapo.
Sasa kwa nini anitukane? Kosa langu nini? Mpaka nitukane kuja kuomba hela ndo nitukane? Oya sikia. Huyu Kiswahili ajue tu hata kidogo. Wewe Kiswahili ujue hata kidogo. Sikia. Wewe ng'ombe hunijui.
Ndugu yangu, hapo kuna ng'ombe hapo, huyu ng'ombe mtu mkubwa sana.
ए यार तुम,
Eh?
ए यार तुम यार पेरी मुझे जिंदगी मेरी करी है, जावा कुछ नहीं हमारा कई बार कुछ और हमारे है।
Tuondoke.
Ah?
चल चल गो,
Shughuli shari. Hela hakuna hapo.
Ila hamna hapo eh? Sasa kama hela hamna alafu kashatukana, tulianzishe tu.
Shari.
Si wenyewe si wauni. Bolu mwenyewe. Mwenyewe, bolu mwenyewe.
चली करो जिंदगी बे।
Oya, chai hiyo mwenyewe pia.
Sikia, ana maana hiyo.
Hiyo bolu nini sasa? Tunatukana tu. Mtu kuja kukopa hela mtu anakutukana. Mimi sifagiri michongo hiyo.
Sikia Swaiba. Ball maana yake anasema ongea. Yani ongea shida yako.
Nataka hela.
Ah we.
Shamuzi huyu.
हम तो ने का सट्टे यार कुछ पता कुछ का नहीं, अपने हुस्न की सया से पूछ लो, समझी?
Doze.
कुछ नहीं हो पता।
Kasema tupatane.
Ah we, acha hizo. Umesikia? Ameuliza hizo nguo zako umeshonesha wapi?
Ah, fabriki mashallah wako Magomeni pale Kagera pale ni kama Warabu wanashonesha hadi suti nguo za maharusi. Hawanaga noma hao jamaa. Marafiki zangu kinoma.
Out,
Hela hamna.
Hamna hela hapa, tuondoke.
Matusi yote nilooga. Oya, mimi nampiga huyu.
Askari huyu.
Askari gani yuko Tanzania?
Wewe iko balozini India. Ile ni nchi. Hapa ni ukimpiga huyu unafungwa India.
Na ukifungua India kule chai pilipili, uji pilipili, ukipiga mswaki pilipili.
Kila kitu. Doze. Niki.
Kikongo hicho. Wewe farikupa mzee.
go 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 go.
Ah, tena na sisi.
Anko. Baadaye basi.
COVID-19 कोरी पापा है, तुमसे बाकी ना चाहता कुछ नहीं हो पाता।
Awe.
अब जाइए मुझे लोगों से, मुंबई का हार सरती है कैसे जानते हो? तुम्हारी की सोच जाहू बार बार है। तुमसे बाकी ना चाहता कुछ नहीं हो पाता। अब जाइए मुझे लोगों से, कहा है लगता है मुझ में ही सबरी है सबरी, समझी? pumbavu. Hela hela nini hapa?
Hivi Mkojani umemuelewa kweli?
Na chesi mimi nimewasikia ila tu kuwaelewa, yaani hata kidogo.
Yaani mimi ndio sijamuelewa kabisa. Ina maana sijamuamini. Chumvi wa kuoa?
Anaoa anaolewa, shoga yangu.
Hapo sasa. Ndio hapo panaposababisha mimi nisimwamini.
Mimi ninachokijua mimi, yule Mkojani kaficha siri ya mjomba wake, hana chochote wa chumvi nyingi.
Mimi hiyo siku ya harusi nataka nishuhudie mambo. Yaani iko kijola nitakata kucheza kama kote linakuja tarumbeta bibi.
Tena mimi naisubiri hiyo harusi kama najiona, na kijola nitakuchukua tena leo leo, sikwepeshi.
Na wewe mwanamke nataka nimuone, nataka nimchunguze wewe mwanamke. Sijui kama wewe mwanamke ni mzima. Wakubali kuolewa na Chumvi wakati Chumvi hana hili wala lile.
Tatizo hilo. Osha vyombo haraka nikawafuate hivi viswaswa dunana, kuna mtu kanitibua ubongo leo kanichanganya langu leo anatoa. Fanya haraka. Malizia hapo tuondoke.
Malaika mdogo wangu. Bwana, hapa imekuja barua. Na barua iliyokuja hapa inahusiana masuala ya uchumba wako. Je, huyo mtu anayetaka kukoa unamfahamu?
Namfahamu kaka.
Na upo tayari kuolewa naye?
Niko tayari kaka.
Mama, unamsikia mtoto wako?
Mimi nimemsikia na pia nimefurahi kwa sababu hilo jambo ni la heri, la baraka. Maana kuolewa mtoto wako sasa hivi ni kitu kigumu. Nimefurahi sana na nimependa hichi kitu ulichokiitikia. Ujue sio umeitikia wewe peke yako, hadi Mwenyezi Mungu kwa milango imefunguka.
Kweli mama.
Kwa hiyo unatakiwa usiwe na mawazo.
Mama, kaka, hilo wala halina shida. Niko tayari.
Kwa upande wangu kama haina shida ni sawa. Hawa wasemaje mama?
Mimi nisemeje?
Mimi naona labda cha msingi hapo kichobakia tuijibu barua, tuwakabidhi majibu yao, uolewe mdogo wangu. Mimi sina baya.
Ali.
Sawa kaka.
Naam.
Kwenye hiyo barua Usisahau mkaja wangu.
Ushaanza.
Ah, sio nishaanza.
Mama.
Wewe uchelewe kusahau kwa sababu barua inaandikwa kila kitu. Hiyo habari ya mahali atajua mwenyewe tena.
Kwanza sijajua mahali yako umeandaaje na nini, ila tu mwambie shemeji kuku hata 20 tu nijaze banda langu. Jamani.
Yaani siku hiyo nitakata kitambaa cha peke yangu mama, niwe mpana. Wakiuliza jamani, mama Malaika be, niko hapa.
Mama bwana.
We furaha ndugu yangu Malaika, mimi mama yako nakuuliza kwa mara ya mwisho eh?
Abe mama.
Hiyo barua tule, maana isije ikaliwa baadaye ikaja ikawatokea watu puani. Tule mama
Mama, kaka, hilo wala halina shida mama.
eh? Eh?
Mimi niko tayari.
Sawa. Kama upo tayari, mimi nahisi hapo cha msingi mama, tufanye tu taratibu, tujibu barua, tuwakabidhi basi uolewe.
Hilo halina shaka, ila Ali, ninachokusisitizia mimi mama yako kwenye hiyo barua mtakaporudisha majibu, usisahau mkaja wangu.
Mama huyo.
Mkaja wangu ni muhimu. Kumbuka nimekilea kitoto mpaka kimekuwa, leo kinaolewa. Shangweje! Nitasherekea mimi. Sikiliza nikwambie, hiyo kuhusu mahali hiyo atajua mwenyewe mlengwa.
Pia nikuulize kwanza, maana unajua sikukuuliza kwa sababu sijui kama mahali yako umeandaaje, kuna nini kuna nini, ila kikubwa tu mwambie shemeji mimi nataka kuku 20 tu nijaze banda langu.
Kaka bwana.
Umemuona huyu?
Tugalegale tugalegale.
Basi ndio hivyo shoga yangu.
Mbona mtihani? Lakini Hanifa, unajua hiyo story mimi nimeshaisikia. Huwezi amini huyo mumeo alienda kumkodi Ndasa. Na Ndasa mimi kaniambia kwa mdomo wake mimi mwenyewe tuko Mtube. Na kama unavyojua Ndasa mimi hawezi kuniongopea. Kwa hiyo story ambayo ni ipo na inaishi. Ila cha kukushauri kitu kimoja. Yule ni mumeo, tena mumeo wa ndoa. Tabia za ndugu, si kitu gani cha ndugu au mtu yeyote au jirani kisije kikakuachanisha wewe na familia yako. Yote tisa kubwa, una mtoto mdogo. Ushai kumuona Mama Juma pale jinsi anavyohangaika na ule mtoto wake? Yupo kwao, lakini ndugu zake hawezi kumsaidia eti wakulishe wewe, wamlishe na mwanao. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Lakini kuna story ambayo inaendelea hapa mtaani na hisi itakusaidia sana. Hivi una habari kama huyo mumeo na ule shoga yake Samofi wanasambaza vijola vya shule?
Vijola?
Shoga tena la shughuli itakuwa pambe. Mimi mwenyewe kijola shoga nimeletewa.
Shughuli hiyo shughuli ya nani? Maana hata sielewi hapo unaponiambia shughuli.
Halo. Shoga yangu mwanao anaoa, huyo Chumvi anaoa. Tena tumeahidi wanawake roboti wanakuja.
Yule mwanaume kwa kaamua mfichie aibu mwanae. Kaamua kumchukulia mwanamke akamuolea, eh? Sasa anapomchukua yule mwanamke akamweka mle ndani, atafanya naye nini? Eh?
Wewe hizo habari za kufanya nini visikusumbue akili? Cha msingi shughuli si itapita, ndoa si itapita. Wewe cha kufanya tumia hiyo chance ikawa kitu cha kukusaidia katika maisha yako na familia yako. Akishaoa mchukue mumeo, mwambie mume wangu sasa Chumvi kaoa, waende wakapange chumba, mimi nataka kurudi kwangu mama, nijinafasi. Wakishaondoka si maisha yanaendelea. Sasa wewe cha msingi kama kweli hii ndoa inapita, ndoa si itapita shogangu. Shughuli ikifanyika, we mchukue mumeo, kaa naye kikao, mwambie baba, sikiliza. Tulikuwa tunaishi na Chumvi kwa sababu Chumvi hana wa kumpikia. Sasa hivi Chumvi ameoa. Kwa hiyo mimi naomba ukampangie Chumvi na familia yake chumba. Wakishatoka wanarudi zako kwa mumeo, maisha yanaendelea. Sasa huko wanakoenda kukaa, wakafanyane house girl, kaka na dada, wakaangaliane, watajua wenyewe. Imradi we maisha yako yatakuwa yanaendelea shoga yangu.
Hilo nalo neno shoga yangu. Kwa sababu mi bado nampenda mume wangu. Pia Chudi wangu nyumbani kila saa analalamika anataka babake. Kwa hilo litanisaidia sana.
Yo maskini.
Yaani litanisaidia waoane wasioane, kiloboto si kitu gani. Mimi nitacheza tarumbeta, Na kwangu nitarudi. Pambe tu mume wangu nakaa naye kama kawaida, huyo chumvi watajua wenyewe, hanihusu. Shida yangu ndoa yangu irudi kama mwanzo.
Ila aibu.
Ah, tafanyaje tena? Aibu ya mume wangu ndo aibu yangu mimi. Kwa madhaifu yake mume wangu nitayaficha kama hivi, yaani kama ipasavyo shoga yangu. Sasa nikwambie kitu shoga yangu. Udugu wangu ukiletewa hicho kijola, tafadhali nichukulie na mimi. Watapata surprise, mama anaingia kwenye hicho kiroboto na katika mama kama sio mie. We chumvi wewe, oa baba, oa. Nirudi kwangu.
I say, sema wewe mumeo shogangu kuyaweza. We mpaka mtu kamkodie mwanamke au unataka nini kama sio kutangazwa kama vile anavyotangaza Ndasa. Mwenyewe nimetangaziwa.
Ndoa tamu shoga yangu. Anataka nirudi na nitarudi tu. Hatari.
Hebu niache mie. Jinsi mnavyoona mnavyojipigindua hapo kwa kiroboto, si ndo kiroboto, si ndo kinani. Babu sijaki kuona kile Kigoma live. Nakwambia siku hiyo nitasimulia.
We usiniambie, ushazoea vile vigoma vyako vya Uswahilini. Sasa kiroboto ndo kila kitu. Anaitwa hata kwenye masjima Wasafi huko. Sijui wapi mama, nikose mie. Ah, we sio kweli. Sio kweli, sikosi. Mama chukua kijola, nifichie mama, siku hiyo nakuja kuvalia kwako. Tunaenda ulingoni mama. Bwana atashangaa.
Yaani sio kijola, hata nataka nikupake shadow shogangu, makeup mimi nakupamba, ila kwa kiroboto twende.
Namkataa, namkataa, naifanya kama simjui. Nacheza mama. Yaani kijana kama sijazaa. Upo mama, turudi na mwacha kwa bibi.
Kama nakuona.
Pambe tu shoga.
Mama yangu, wewe usihofu kabisa. Sisi tunachotaka kwamba harusi iwe wiki ijayo. Si umeelewa eh? Kwa sababu sisi maandalizi mengine yote tumekwisha yafanya.
Baba, mbona mnafanya haraka namna hiyo? Mimi nilivyokuona hapa nikajua kabisa utaniambia Bibi Kauye, nimekuona nimekuja kupanga harusi labda siku fulani tarehe fulani. Leo tena kesho kutwa wiki ijayo.
Mama, hii shughuli inatakiwa iwe pambe. Si umeelewa? Hiyo wiki ijayo sisi wenyewe binafsi tunaona mbali. Tunataka hata ifanyike kesho. Sasa nyinyi mnataka kujipanga nini labda? Kwa sababu ya harusi tutaifanya iwe pambe.
Sikiliza nikwambie babangu. Wewe hii shughuli usizani kama umenikomoa. Mimi hata ukitaka kesho au leo hii sasa hivi njoo chukue mke wako. Hii shughuli lazima iwe pambe.
Sana sana.
Mimi ndio Bikauye bwana.
Na sisi sasa ndio wajomba wa mtu, sisi ndio baba zake wadogo, yani ndio kila kitu hapa mama.
Umeona?
Wiki ijayo na sasa baadaye hapa mimi nitakupigia simu nikwambie kwamba ni siku gani sherehe rasmi itafanyika.
Umeona?
Ndio maana yake.
Haina shida, haina shaka.
Au vipi? Sawa.
Nakwambiaje? Hilo limeshaisha.
Kwani nyinyi mnakoma wapi? Kwa sababu kama mahari 500,000 tumetoa zote. Sasa mnashindwa kutoa chochote kidogo hapa mkafanya mambo yenu. Hapa unaponiona hapa, mwenzangu kapita mtaa kule, mimi napita mtaa kule. Tunatambaza vijora hapa sare tena.
Wa!
Wewe.
Baba nakuona uko moto. Haujapoa.
Hatari, hatupoi. Hii inaitwa Masai Kalala godown liko wazi. Wauli tena wanafanya yao.
Basi nakwambiaje? Mi mwanangu hata kama mnaona namtupa, mimi simtupi. Mimi Bikauye pisi kali nakwambia, yani hii harusi itakuwa wewe utakuja.
Haumtupi. We, baba mashughuli.
Utaona. Baba, limeisha.
Pambe. Imesha mama. Umesikia Mikawe?
Umesikia bibi?
Sasa wale jamaa waliobandika sijui matangazo wale imani, upendo na miujiza. Sasa wale ndio tunawapa kazi ya promo. Wanabandika kila mtaa. Jamani chumvi nyingi anaoa. Si unajua kale? Hawana kazi mbovu wale.
Yaani wale nao wako moto nao.
Shughuli pa.
Utafikiri shughuli yenyewe.
Shughuli pambe.
Shughuli pambe. Mimi nakwambiaje mwanangu?
Pambe tunatembea kifua mbele. Mama.
Hilo limeisha hilo baba.
Aya.
Mambo ni hivi.
Mama, Masai kalala.
Mambo Aha, hapa.
Sawa.
Panga panga.
Aya.